A very good morning, good afternoon, good evening from wherever you're watching. Welcome back to Vito Africa. This is VitoLifestyle brought to you by Emmanuel Gona. Naam, leo ikiwa ni siku ya Jumatano kama kawaida, we've been talking about the SDGs. And last week we were talking of SDG 8, decent work, where we were having the center manager, Ajira Digital. I think that was Mr. Frank Mwaro. We had a very good engagement, and we really thank you for keeping it Vito. So today we are going to look at something else, at least something which is actually away from the SDGs that we've been looking at in the last three episodes or so. So we are going to talk matters as I mean SGBV. SGBV. And with me here we have a guest. Karibu sana.
Asante.
Ukaweze kujitambulisha kwa watazamaji wetu.
Asante. Kwa jina ninaitwa Rita Thoya. Nafanya kazi Jua Rescue Center. Pale Jua Rescue Center mimi ni social worker ama mfanyikazi wa jamii.
Ha, asante sana. Na vile vile ukumbuke kwamba unaweza kutufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya Vito Africa, na vile vile tunapatikana pale Facebook Live at Vito Africa. You can also follow us on Twitter at VitoAfrica1, na tuzidi kuengage pamoja wakati tunaongelea maswala haya. Tunasema it's time to act. So what is this SGBV?
SGBV in full ni sexual gender based violence. Ndio maana ya SGBV.
Inamaanisha nini in layman language, kama tutatumia hilo neno? Unajua wakati mwingi tumekuwa tukisikia tu terms ambazo sometimes zinakaa ni terms kubwa, ni terms ngumu ngumu, kizungu mengi. So pengine ueleze what it Yeah.
SGBV. Okay, nikisema SGBV, any act GBV.
Mtu akinichekelea hivi na mimi sijapenda. Ah, tutasema hiyo sasa. Oh, okay, fine.
Sexual act,
Ah, sexual. Lakini pia mtu anaweza kuchekelea yeye akiwa anakuchekelea kisexy sex, ina fall under.
Ina fall under SGBV.
Ah.
Eh.
So katika kazi zako kama social worker, ni nini exactly unajihusisha nacho?
Kile ninachojihusisha nacho nikiwa pale kwa center, kwa ile center tuna rescue sexual abused girls. So sexual abused girls ndio tuna rescue pale kwa center. Ni wasichana wa kuanzia miaka 7 mpaka 17 ndio wanakuwa rescued pale. So after nimepata kesi ya huyu mtoto, nitapewa huyu mtoto, nitamrescue, nimlete pale rescue center. Nitafanya follow up ya medical ambapo nitahakikisha amejaziwa P3 form, ameenda hospitali, amefanyiwa hizo process zote na P3 form imerudi polisi, ndio nitamchukua yule mtoto nimregeshe pale rescue center. Akiwa kwa rescue center atakaa pale muda, huwa ni muda wa miezi 3, lakini itategemea na nini? Itategemea na ile kesi yake. Wakati tumeregesha P3 na kitabu kwa askari, askari ndio anaendelea na kesi sasa. Ataenda kutafuta yule suspect, atamshika suspect, atapelekwa na kesi itaanza mara moja kwenda kotini. So huyu mtoto tutakaa na yeye mpaka ile kesi itakapoisha pale kotini, ndio mtoto tunamregesha. So kazi zangu ziko hapo, nitaenda koti kufollow up case, pia nitafanya home visits na home assessment kwenda kwao huyu msichana. Je, yale mazingira yako vipi? So hiyo ndio kazi yangu.
Umebeba security, naona unafanya kazi kubwa sana. Una deserve kutembea na security. Now you've just mentioned about the girl child. Does it mean that the boy child is not affected in any way when we talk matters SGBV?
The boy child is affected.
But where you are working currently, you don't deal with the boy child.
We deal with the girls only.
Are you aware of any centers zenye zina deal na boy child cases?
Yeah.
Aha.
There is one center in Malindi, Pope Francis Rescue Center. They rescue both boys and girls.
Vizuri sana. Mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia, tumesema tunaongelea matters za SGBV na tukasema kwamba it's time to act, na Rita hapa ameweza kutueleza tu kwa kifupi tu ama kwa mukhtasari kile chenye ambacho anajishughulisha nacho siku baada ya siku. Pengine kabla tuingie zaidi katika yale, kwa sababu umetueleza ukataja P3, ukataja home visits, vitu vingi sana. Lakini kabla tufikie hapo, before hata uanze kurescue, ni lazima hiyo issue hiyo imefika kwenu.
Ndiyo.
Lakini pia nafikiria pengine kuna cases ambazo hazifiki kwenu, pengine kwa njia moja ama nyingine, mtu ambaye anakuwa affected na hizi vitu hajui kwamba this is SGBV. Je, tunaweza juaje kwamba huyu yuko katika hiyo ama anakuwa affected na hiyo SGBV? Ama sasa ni issue ya kwamba because unajua venye ukieleza girl child unamrescue vitu kama hivyo, it's more of inakaa tu it's one thing, pengine kama rape, kitu kama hiyo. So does it mean that if you are talking of SGBV it's just rape ama ni nini? So if you can tell us kama ina entail nini na nini, ndio sasa we can consider this as the SGBV.
SGBV ina entail mwanzo hiyo rape, sexual harassment, sexual assault na physical assault, physical and emotional abuse. Hizo zote zina fall under SGBV. So kama unapitia hizo zile nimezitaja, wewe ni victim wa SGBV.
Mpenzi mtazamaji, mimi si victim, lakini nimeanza kuhisi kama mimi ni victim wa SGBV. Umesema kuna hiyo rape, lakini iko under physical.
Rape, sexual harassment, physical assault, sexual assault, physical na emotional abuse.
Emotional abuse. We? Aha, so mpenzi mtazamaji, wewe ulikuwa unayajua haya. Pengine nikuombe tu ukaweze kudondosha comment zako. Unafikiria jambo hili linafanyika ama ni kitu tu kiko? Kwa sababu unajua pia Rita, kuna wakati mwingi vitu vingi vinavyoongelewa huwa vinakuwa na msukumo kutokana na organizations, na watu tu mitaani wakati mwingi wanadhania kwamba pengine these organizations zimekuja kutafuta pesa, so they are creating hizi vitu. Are you sure these things are happening?
Nina uhakika hizi vitu zinafanyika.
Na zinafanyika huko vijijini ama hata matown pia ziko?
We, hata town zinafanyika tena sana. Both vijijini na town hizi cases ziko.
You mean haya, mpenzi mtazamaji, sijui kama wewe ushawahi sikia cases kama hizi kama zinafanyika pengine mtaani kwenu, vijijini, mijini, kule kwenye ambapo wewe umesikia. Na kama ulisikia, ni lipi wewe ambalo ulifanya, ambapo ndio kitu ambacho dadangu hapa Rita atakuwa anatueleza wakati wamesikia ama wamekumbana na issue kama hizo, what next? Kutokana na pale nyumbani kwenye umeketi, umesikia pengine ni jirani yako ama hata ni wewe umejihusisha kwa hilo, ni vizuri pia ukaweze kujiripoti, inakuwa pia inakuwa na msaada vizuri, ambapo sasa Rita hapa atakuwa anatueleza kuanzia pale ambapo hili jambo limetukia ama limefanyika, what are we supposed to do on the end ya wale wenye umewaita victims, ama pengine mtu ambaye ameshuhudia alafu mpaka ifikie kwako, mpaka uifikishe kule kwa court. So ni wapi exactly inaanzia hii yote?
Once hiyo ama hicho kitendo kimenifanyikia ama kimekufanyikia, mwanzo unafaa kwenda kuripoti. Mwanzo unaweza enda kuripoti police station, ama pia unaweza kwenda kuripoti hospitali. Ukienda police station, before ni vizuri mwanzo kuweka evidence. Kwa mfano ni shati imeraruliwa ama ni nguo Iko na stains za damu, ni vizuri kuweka vizuri hiyo evidence, uipeleke pale polisi. Ukifika pale polisi utapewa OB number. After kupewa OB number utapewa P3 form. Hii P3 form itaanza kujaziwa pale police station. Ikishajazwa pale police station utapatiwa, utaelekea hospitali. Hospitali ukifika pale utaenda kufanyiwa vipimo vya HIV, kipimo cha damu na kipimo cha mikojo utaenda kufanyiwa, alafu utarudi pale kwa ofisi ya SGBV. Yule daktari pale atamaliza kukujazia, alafu ile P3 form na kile kitabu na zile receipt utaregesha kule police station. Ukisharegesha kule police station, sasa yule kazi itakuwa imebaki ni kwa yule askari, ndio atachukua usukani aende atafute suspect, suspect atashikwa, alafu kesi itaanza mara moja kule kotini.
Hii sasa ni ya ile ya physical assault. Now, assuming that someone, I feel like I am sexually harassed, hiyo pia kuna vile naweza enda nikaripoti? Wapi?
Kabisa, hapo hapo, either police ama uanzie hospitali kwa
Hey, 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 mpenzi mtazamaji, did you know this? Unajua hizi vitu, you mean sahii nipate mgaldem pale ananismailia, ananibagia masmile na mshangaa huyu kwa nini ananiangushia masmile ambao hayaeleweki eleweki. I feel like no, huyu sasa ananiharass. You mean I can go report that to the police station?
Unaweza.
Hey, mpenzi mtazamaji, hebu dondosha comment yako pale utuambie, je, ushawaipitia? Because again I think hapo nyuma pia tumeongelea hii, tukawa tunaulizana, unajua kuna cases zenye mtu yaweza kuwa anapitia kabisa, lakini hajui kwamba hii ina fall under SGBV. So yeye haoni kama kuna kitu yeye yenye inaharibika side yake. Na vile vile hapa wakati ukieleza, nimeona kwa sababu unafanya kazi sana na the girl child, unasahau sana boy child. Aki, I wish itabidi you'll refer wale ambao wanashughulikia boy child. But you have also mentioned that the girl child akifanyiwa pengine kwa mfano amerepiwa, ni sasa unajua hapo cases huwa ziko very fun, because sometimes this girl amekuwa raped, alafu some other parents ama wale watu wanakaa karibu na yeye wanafikiria kama ni aibu, jambo la kwanza. Na hapa umetaja evidence ni muhimu sana iwekwe. So utapata, unless wewe hujasikia cases kama hizo, but I know they are very common. Amerepiwa ndio, lakini sasa wazazi pengine they are very ignorant, wanaona no, this is ni aibu. Because you see most of these cases pia who happen na wale wenye wanafanya hivi vitendo actually ni watu wenye wako karibu tu na wao. So inakaa mtu anaangalia, ah, sasa mimi nitaenda nguo nipeleke nguo ya damu nini nini. So how do you advise kitu kama hichi chenye kime, because you see the reason as to why we are here ni kwamba sasa kuna mtu yaweza kuwa pale hii dhulma imempata, ama anahisi kama kuna mtu fulani wa karibu inampata, lakini ile step sasa, kwa sababu umeongelea kuhusu evidence, na suppose sasa amekuwa raped lakini hakuwa na ule ufahamu, na pengine akaoga, pengine nguo, pengine akachoma. Unajua kuna wakati unafikiria like unaangalia unaona mimi I do not deserve this, so ukiona maybe utasikia uchungu zaidi. So suppose imetokea kama hiyo, huyo sasa story yake itakuwa imeisha, ama still anaweza akaenda akaripoti?
Still anaweza enda akaripoti. Kwenda bila hiyo evidence ya nguo nini si lazima, though ni muhimu lakini si lazima. Anaweza enda kwa sababu akifika pale hospitali atapimwa na majibu pale yatatokea.
So kuna zile cases pia, hii sitetei boy child, lakini kuna zile cases zenye haikuwa rape case as such, lakini mtu ameamua amset boy child. Hiyo pia inaweza kuwa considered rape case kule ikabadilishwa. As in yeye mmekubaliana kwa mfano, alafu yeye akasema amerepiwa, si unaona kama itakuwa part moja kidogo inaonewa?
Kwa sababu waliagree, alafu aende abadilishe ushahidi, utaninio kule kotini, ushahidi utatokea.
Kwamba waliagree.
Eh.
How? Okay, fine.
Kupitia mashahidi ni lazima kutakuwa na mashahidi waende wa testify kule. So kupitia mashahidi ukweli utatokea tu.
So now that brings me to another question. Most of the time wale watu ambao wanapitia hizi cases, kuna dhulma kwao. Wakati mwingi tunasema, is it justice delayed is justice denied? Unapata most of the time, and this the unfortunate bit, eh? Unapata most of the time, nimetangulia kusema kwamba kuna wale watu ambao maybe ni relatives na amefanya hiyo kitendo, so inakaa kidogo hapo kuna challenge ya kuset mtu kama huyo, because it's more of a setup. Kuna pia ingine, kesi ingine unapata, like I've been hearing of cases kama Magarini sub county, a police officer amerape mtoto. So unapata hiyo process yote na vile hata umetaja mpaka lazima sijui kukuwe na mashahidi, don't you think that kuna watu hapo watakuwa wanadhulumika in some way?
In one way or the other ni lazima kutakuwa kuna watu wanadhulumika. Umesema kesi, yani kitendo kimefanyika within the family, si ndio? So inakuwa ngumu saa ingine kwa huyu mtoto, maanake anaweza ambiwa usinyamaza, usiseme, usiende kusema, tuviongee hapa nyumbani viishe tayari. Wanaogopa ikienda kule nje kutakuwaje, watu watasema nini? Lakini my advice ningesema kile kitendo kikikufanyikia, speak out, tafuta mtu umwambie hiyo kesi iendelee, kwa sababu ukinyamaza, usiposema, huyu mtu leo amekufanyia wewe, kesho atafanyia mwingine, kesho kutwa atafanyia mwingine. Sasa itakuwa tabia yake hii ya kufanya hivi na kufanya hivi, na ataendelea vile kwa sababu hajaadhibiwa.
So you see, again, thank you for that response. But when it comes to getting the justice, that's where we have another big problem. Because the process, why is it that this process inakuwa mrefu? Because to me, I think mtu amerepiwa, maybe the evidence iko pale, but kwa nini ikae huo muda mrefu? Because I think at some point pia watu wanaangalia, why is it that nikaripot leo alafu kesi itachukua pengine mwaka ama zaidi ya mwaka? Na kama nilivyotaja, kuna kesi ambayo tayari nishaisikia ya Magarini, an officer, kitu kikubwa ofisa amefanyiwa, amepewa transfer. So inakaa mpaka sasa jamii sasa iamke, ianze tena kuandamana kwa sababu ya, na si ati ni kesi hiyo moja. Kwa nini nyingi huwa zinakaa? Is it that maybe hawajapata watu kama hizo kwenda kwa marescue center, ama huwa kuko vipi vipi from experience?
From experience, hiyo ndio main challenge hata mimi huface. Kesi huwa zinakaa muda mrefu. Currently kuna case na deal nayo ya kutoka 2018, so mpaka saa hii haijaisha. Unakuta mnaenda kotini, kifika pale mnaambiwa, mnapewa date, kesi imekuwa adjourned, kesi imekuwa adjourned. Hata kuna kesi ingine perpetrator alikufa kwa sababu ina keep on kupelekwa mbele kila wakati. So hiyo ndo main challenge, kesi zina delay kotini, lakini wanajaribu. Kulikuwa na meeting ya Children's Court, wakajaribu iwe zile kesi zikininio zikiletwa pale kotini zipelekwe kwa uharaka zaidi ili some evidences zisipotee. Ndio justice ipatikane kwa huyu victim.
Indeed, justice is very important. Na I think kama hiyo justice inaweza patikana kwa uharaka, at least pia wale wengine wenye wanakumbana na cases kama hizo Inawapatia at least, yeah, because mtu anaangalia sasa, kwa mfano sahii mtu anaangalia asikie kuna kesi ya tangu 2018, you can imagine, alafu yeye yake ilifanyika jana, atavunjika moyo tu, ataona hii imeenda na imeenda.
Kabisa. Inawapa motisha ya kwenda kuripoti. Kabisa.
So before tuendelee na maswali, allow me to go through your comments, our dear viewers. We have Likin Mokeira here. Hi Vito. Hey, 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 hi, hi, hi Likin. How are you? How have you been? Na karibu sana Likin. Karisa Mashaka amesema wacha niketi mkao wa kuelimika hapa. Karibu sana. Joe Hunter amesema this is going to be a good talk. Thank you, Joe Hunter. Gideon Machoka. Kusoma majina, is this Machoka or Machoka? Okay, fine. Kama nimekosea utatuambia tu. Making the society a better place, big up Rita. Si hata umwambie asante.
Thank you.
So Wise Comedian, niko ndani ya meli ya VitoLifestyle, kuna vitu vipya vizuri na visomeshwa na mgeni. Karibu sana TRP.
Karibu.
Umi Bilali anasema following, thank you for following. Yanji Music anasema SGBV iko common japo watu wengi hawajui kwa sababu ya tamaduni zetu. Utamaduni umemweka mwanamume mbele. We'll talk about this, eh?
Sawa.
Lakini Mokeira amerudi tena anasema what is the difference between sexual harassment and sexual assault? Alafu akasema because we tend to have these cases in our workplaces, schools, homes, not only ladies, also men. And I think tukianza pia nimesema siko sure, but nimeanza kufeel kama pia mimi hukuwa harassed mahali. Hukuwa harassed, kuna mtu atalala ndani soon. Si nikipeleka umesema ni kushikwa anashikwa.
Anashikwa.
Somebody somewhere utalala ndani, my friend. Lakini akinitongoza nikiingiliana hiyo asha save. Thank you, thank you. Tutakuwa tunaeleza hapa, I mean, Rita is here, Liken ataeleza the difference between the harassment and assault. Moses Onchieku amesema informative. Thank you, Moses. Liken Mokeira akarudi, this reminds me of the sexual assault in tea farms in Kenya documentary. You saw this, I think 2 weeks ago.
Yes.
Na it was the talk of town. You can imagine. We also need to talk about this because unajua uchumi wa coast mwingi umekuwa kwa hotel zile. That's why nilikuwa nasema unajua kuna vitu zingine tunataja tu SGBV, but mtu ameketi hajui kwamba hii ni hiyo sasa.
Hajui SGBV ni nini.
Unaona? So I think we need to share some light on the same. So how will an organization such as Rita's handle such a case? Kama ile ya kule, lakini sisi tutaongelea pia cases zenye tunajua ziko huku. I'll give you some questions zenye najua zitaingiliana na huko, because it's like the women in the tea farm were less informed, which is the unfortunate part. Huh? Brown W. Jackson amesema how about this, dem akipita apigiwe mbinja imekataa. Unajua ningekuwa naweza piga mbinja sahi, gavana wangu pia nafikiria angenipatia kazi. So hii nahisi ni ile mbinja ile hiyo hiyo. Ama akaiandika hivyo. Hii bila shaka nimeipata Brandon. Is it sexual harassment? Utamjibu huyo. DTH hapa amesema congratulations VitoLifestyle, following up, big up Vito Africa. Thank you very much. Ndoro Nyoga amesema nikipigwa na bibi zangu baada ya kunifumania na mwingine watatu, hiyo ni SGBV ama we Ndoro Nyoga. Wewe ni ule msee. Tutapata hizi majibu zote kabisa, niko na imani hiyo. But just before tuende kwa hizo majibu zingine, kuna jamaa hapa alikuwa amesema SGBV mwanzo iko very common, lakini sasa watu wengi hawajui kwa sababu ya tamaduni zetu. Just the way tulikuwa tuna highlight hii kesi ya hawa watu wa mtaani.
Ni kweli.
Nilikuwa najaribu kufuatilia some other stories, unapata like during the COVID pandemic most of us tulikuwa tunaishi tu kwa family, yani nyote tu mnakuja because unajua ile mnaambiwa sijui msitoke, hakuna kusafiri, so wote wakawa wanakaa pamoja.
Nyumba.
Then unapata jamaa kwa sababu ameitwa ankoli ankoli na msichana amekuwa kuwa watoto wa high school hao amekuwa kuwa anamnyemelea pengine usiku, unaona, amtendee mabaya yule mtoto. Halafu sasa ubaya zaidi ni ile anamtishia, ukisema pengine nitakuua, unaona. Na sasa still bado kuna ile fear ya kwamba ni nani ambaye ataniamini.
Ni nani ambaye ataniamini? Because you can imagine sahii mimi pengine nifate mtu sasa, si mimi, lakini pia tusia watoto, but mimi sahii nifate mtu nimwambie pengine kuna mtu kwa familia yetu ananinyemelea kwa kitanda usiku, a lady, ni nani ataniamini kwamba ni mimi ninafatwa na si mimi ninamfata? Unapata? So sometimes if you look at zile traditions zetu, zile mila ambazo tumekuzwa nazo, mtu anaona kana kwamba, ah, sasa nikisema hii mwanzo ni nani atakayeniamini? I think that's where another problem is. Mtu anaangalia, no, hii nitasema alafu the whole community itaniangalia mimi ndio mtu mbaya. Napata? So how do we go about this? Because ni tamaduni zetu ndio, na ujue watu wanateseka, watu wanakumbana nazo hizi vitu. Sasa wewe kwa ushauri wako unaweza shauri vipi?
Kwa ushauri wangu ningesema it's time to act. It's time to act. Kwa sababu inaumiza watu. Inaumiza watu. Community, it's time to act. Tafadhali. Tunafaa kuacha, nisemeje?
Tusiogope pengine.
Tusiogope.
No.
Tusiogope. Once imenifanyikia, iseme. Na watu wa community wanafaa kuikumbatia. Kuikumbatia. Like hii ni shida iko kwa community yetu.
Sure.
Na once hii shida iko na inazidi, sasa inapungua, inazidi, tunafaa kuchange.
So you mean the statistics sahizi zinaonyesha bado the cases of SGBV bado zinapanda?
Zina rise kabisa. Zinapanda.
I thought ule wakati wa COVID pengine ndio zilikuwa zinapanda because watu walikuwa wako pamoja pamoja.
Hata saa hii zinapanda.
Oh.
Cases bado ziko nyingi kila siku.
Mpenzi mtazamaji, if these cases are raising, that simply means I might be the victim and you might be the victim. So it's time to speak up. It's time to act. We need to act. And acting starts from sharing, right?
Yes, sure.
We need to share this. Ukipata ni wewe unafanyikiwa na hiyo, it's always healthy for you to come out, share. Kuna mtu tu mahali ambaye akipata hii information atakusikiza, na akikusikiza, at the end of the day utakuwa unapata ile justice, sivyo?
Atakusikiza kabisa.
Yeah, I think tutakubaliana hapo kwamba it's time to act. Then Likin pale akawa amesema the difference between sexual harassment and sexual assault.
Difference sexual harassment na sexual assault. Sexual harassment ni, acha nianze na sexual assault. Sexual assault ni pale kuna penetration. Penetration ya male sexual organ to female sexual organ. Hiyo ndio sexual assault. Na sexual harassment ni pale ambapo kuna suggestive looks na inappropriate ama inappropriate touch, kumshikashika, kutaka kumbusu, kumwangalia kwa kumtamani kimapenzi. Hiyo ndio sexual harassment.
Sasa unajua hapa kuna mtu atashikwa hapa. Unasema kumwangalia mtu, unajua sasa. Okay, fine. Acha tu niangalie kamera. So you mean okay, fine. So Likin, that's the difference, right? Harassment na assault. But pia I think kwa assault haimaanishi the male and female organs peke yake. Umesita organs because of course unajua siku hizi kuna watu mtaani nasikia wanasema wanafungua na boot. So mtu hiyo anal hiyo.
Hata anal.
Yeah, so iko, ama hata mtu akilazimishwa, okay fine.
Hata oral pia.
Okay. Umenisaidia sana pakubwa. Najua I know my pastor anaangalia sasa, anaweza dhania mimi ndio nimesema oral, lakini si bibi. This is you. So okay, kulikuwa pia na ile concern. A case like kule kwa tea farms. But let us look at our scenario. In the coastal areas, unajua uchumi wa huku ni utalii. So most of our people wanafanya kazi kwa hotels. But just sometimes back I was following up some stories. Najua kuna mtu sahii anaangalia na atakumbuka hii story. Msichana anaenda, sana sana wasichana, Anaenda akiomba kazi, anaambiwa haina shida, which was also sometimes back I had also in some other county governments, that's what is happening. So unaambiwa kupata kazi, that's not a big deal, that's not a big deal. Like a friend of mine juzi juzi alikuwa ananiambia, aliambiwa kupata kazi si shida, ukitaka kazi hata ukitaka kuingia on a Monday, today is Wednesday, ukitaka kuingia on Monday kazini, we kuja on Friday 6 p.m., we meet, then I'll tell you how ile kazi but on Monday utakuwa unaanza kazi. So now the question comes in here, kwa nini niende Friday 6 p.m. na kazi ni Monday? I think you understand that. So in most of the cases unapata mtu ameangalia home hakuna pesa, mtu ameangalia home anapitia mashida nyingi, then here is an opportunity, ameambiwa hii kazi iko, but kuja Friday jioni, kuja Friday jioni. So you can imagine such a case. Hizo ndio vitu zina happen. So how do you help such cases, in such cases, as now an organization kule, ama wewe unaweza kuwa na advice gani kwa hiyo?
Mimi advice yangu mwanzo ni kwa wazazi. Hizi vitu ziko, hizi vitu zina happen. So ndio tusifanye, ndio to prevent zisifanyike. Ndio huyu msichana wangu akienda kule kuomba kazi, akiambiwa kazi iko lakini mpaka kitu fulani, asiangukie pale. Ongea na mtoto. Mtoto wako mwelimishe mwanzo akiwa mdogo, hata younger age, mwelimishe kuhusu sexual health. Nadhani niko sawa nikisema hivyo. Mwelimishe kuhusu sexual health. Mwambie, mweleze katika maisha kuko hivi na hivi na hivi. Utakuja kutafuta kazi, ukienda ukiomba kazi, ukiambiwa utapewa, lakini mpaka ufanye kitu fulani ndio upatiwe ile kazi, kataa.
Lakini inaweza kuwa pia ni interview. Unajua, lakini
Interview ni sawa.
so sasa unajua, no, these people wanaihide.
Interview ni sawa, lakini ukiitishwa,
Unajua hakuna vile atamwambia we have to have intercourse ndio nikupatie kazi.
lakini
The issue is mtu anakwambia we kuja 6 p.m.
we mwenyewe
So like huyo mwenye alikuwa ananiambia, yeye alianza kuquestion tu kwa nini 6 p.m., kwa nini 6 p.m. Na hii ni
unaona alianza kuquestion, unaweza kujua wewe mwenyewe kama wewe ni grown up, unaweza kujua kwa nini nimeitwa 6 p.m. kule. Unaweza kujua ni nini ambacho umeitiwa kule ule wakati ule. So ukatae.
Alafu pia kuna cases za kwamba ni extreme, unapata jana ulishinda njaa, leo umeshinda njaa, alafu sasa ni hii ni chance imetoka.
Sasa jana nilishinda njaa, leo nimeshinda njaa. Mungu yuko, Mungu anakuona. Usiangukie. Tunataka kuchange kama society. So tukiendelea ku give in na hizi vitu, we won't change. So mimi kusema advice yangu kubwa ni kwa mzazi, ongea na mtoto wako, mwambie katika maisha hizi vitu ziko, lakini ikikupata kataa
Kuna hii case pia ya wazazi ambao sasa wao wazazi ndio agents. You see, unajua the problem is, unajua na ni vitu zenye unajua kwa sababu uko kwa hiyo field, ushawaipata mpaka the parent is not cooperative kabisa. That simply means yeye hana shida, yeye kulingana na yeye. In fact, hapa anakuangalia wewe kama adui. I think you've heard of such cases.
kabisa.
Sasa case kama ile nayo itakuwaje?
Kwa kesi kama hii mzazi hata ndio anatumana, ndio anaambia mtoto enda utafute na wewe, enda utafute ulete chakula. Kwa huyu mtoto sasa tutarudi kwa huyu mtoto tena, anafaa kukataa. Sawa, maisha ni magumu, lakini unaweza enda seek help.
Kwengine, unaweza enda kutafuta usaidizi wa chakula kwengine. Mashirika ni mengi, kuna Compassions, kuna organization tofauti tofauti. Hata pia ukienda kwa chief, I'm sure chief hawezi kukuacha ukaninio ukalala njaa. Ukienda kumripotia ile case kuwa mzazi wangu basi ananituma kwenda kufanya hivi na hivi ili nilete chakula nyumbani, yule chief I'm sure atakusaidia. Yule mzee wa mtaa I'm sure atakusaidia. Yule askari I'm sure atakusaidia. Ukienda pale kwa baba watoto I'm sure atakusaidia. Ukienda pale Compassion ama hizi organization utasaidika. Yani hakuna solution, hakuna shida ambayo inakosa solution.
I think I love that kwamba hakuna shida ambayo haina suluhu. Lakini pia si ati nakufuatafuata sana na hii maswali. We've been having cases za watumishi wa Mungu, because umetaja ukataja machief. You see, some of these people wao ndio sasa, it's too unfortunate that wanatumia ile power yenye wako nayo kulawiti watoto. We've heard of, in fact, pastors, hata fathers wa Catholics wanageuza wavulana, haswa in this case wanarape wavulana, watu ambao wameaminiwa katika jamii kwamba hawa ndio kile wanapeana kielelezo ama wao ndio kielelezo chema, lakini wameenda wamegeuka, hata si wasichana, wavulana haswa ndio wanawatumia vibaya. So pia kuna hizo cases za kwamba as much as we are advising maybe the young people, the girls, the boys out there, kwamba pengine waweze kushauriana ama kupeana ushauri wao ama kuuliza kutokana na hizi offices kadhaa zenye umetaja. We are not saying that most of them wanafanya hivyo, lakini sasa pia unajua kuna watu husema sijui mtu akiumwa na nyoka huogopa hata sijui ukambaa, sijui vitu kama hivyo. So unapata kuna hizo cases, kuna mtu ambaye yeye ashapitia na najua kabisa pengine mimi I've been having some cases, unapata mtu anakwambia pastor ameitwa na pastor kwa ofisi, pastor ameanza kumshikashika nywele, ambayo ni ile harassment ambayo brother fulani hapa ameuliza ile kama ni hiyo.
Harassment.
So alafu sasa imagine hiyo kitu imeenda ikatokea kwa family, do you think atakuwa na uwezo wa kuenda tena akashare kwa pastor?
Itakuwa ngumu kusema ule ukweli. Itakuwa ngumu kwenda kushare kwa pastor, maanake pastor ndio amemfanyia, ama pastor fulani alimfanyia, sasa nimwambie nenda ukamwambie yule pastor atakusaidia, itakuwa ngumu. Lakini pastor ndio alimfanyia, anaweza kwenda kwa next mtu mwingine, chief, enda kwa polisi, nenda kwa baba watoto, nenda kwa hayo mashirika, nenda hospitali, atasaidika.
Kwa mtu mwingine. Okay. Asante sana. Pengine kabla tuende kumalizia malizia, tuweze kupitia comments kadhaa, na vile vile wale ambao wako pale kwa Facebook pia tutakuwa tunapitia huko pia, tuangalie comments zenu ili kwamba tukaweze kuflow pamoja pamoja pamoja. So naona hapa kuna tulikuwa tumepitia huyu tukapitia. Okay. Aha, Ndoronyoga tulikuwa tushaangalia. Kuna Rose Seed hapa amesema good talk following. Masi Kabibi amesema wow. Sijui huyu anafurahia hiyo ya kwamba watu wanapitia hayo. Okay, oh, okay, fine. Amesema this is so informative. Thank you very much, Masi Kabibi.
Asante.
TRP hapa amesema I read an article about a man claimed to have raped his wife. Can that be proved in a court of law? Na watatumia evidence gani? You will be answering that. Gift Mongo amesema great show. Made me learn something out of it big time. Thank you very much, Gift. Elina Charles anasema hapa kwa comments kuna watu ni washikwe wametuangalia suggestively for a long time.
Asante.
Yes. Yes. Haya, Masi Kabibi akasema these things are happening in the community. True. Na ni lazima tu act sahihi ili kwamba tuhakikishe tunazipunguza hizo cases. Akarudi tena akasema and we shine talking about them. Sasa zikifanyika bado we shine to raise them. It's time to act. True, it's time to act. Let us not shy off. Because hiyo kitu kama imefanyika, imefanyika. And the problem is the more unainyamazia the more inakuumiza, sivyo?
Kabisa.
True.
So wakati ukiweza kushare, wakati uliopita I wanted to be a doctor, but doctor tu wa maneno, and I believed in one thing: healing is a process. Na katika hii healing process, kitu ya kwanza ni uaccept kwamba hii kitu iko. The moment wewe unafeel kama wewe ni mgonjwa, halafu hutaki kukubali wewe ni mgonjwa, huwezi pona. So ni ukubali. Ukifika kwa daktari ni lazima umueleze kwamba ni hivi na hivi na hivi, otherwise utakuwa sasa haufanyi lolote la kueleweka. Aha, Kasichana Toya amesema, "Mom and sister are following. We are proud of you."
Thank you.
Aha. Watu wa nyumbani hawa wamefika hapa. Thank you very much. Na msubscribe pia, mtumie link kwa majirani waangalie pia, majirani waone Rita kwa hapa. Lina Karembo amesema siku hizi kila mahali hadi ufanye kitu, hata shuleni unakuta mtoto hana karo, mzazi anaombwa na mwalimu na anapeana ili mtoto akubaliwe shuleni. Too bad, eh? Mbaya. By the way, nishai kuwa, sijui kama nitafatwa, but nishawahi kuwa kwa shule hivi zamani na nikaambiwa kulikuwa kuna mwalimu alikuwa na hiyo tabia.
Sana.
So mzazi akija akilialia, "Mtoto wangu mimi usimregeshe." Sasa shida, huyo anasemekana alikuwa anaingia naye, kulikuwa kuna kamsitu fulani alikuwa hataki kakatwe hapo nje ya shule, so kumbe alikuwa anakatumia. It's too bad.
Sana.
Na the problem is hizi vitu zina happen and that's why we are here, people. That's why we are here. Hizi vitu kama Rita alivyosema, statistics zinaonyesha kwamba they are raising day after day, zinapanda tu. Statistics zinaonyesha kwamba the cases zinapanda tu, na sisi, mimi hapa na wewe, ndio tunatakiwa tuhakikishe hizi zinaisha, si kushuka tu, bali kuisha kabisa.
Kabisa.
Na mwanzo wa kuisha ni huu mwanzo wa maongezi haya, tuweze kujua ni wapi haswa ili linaanzia na ni vipi tutalitatua. Na tumesema tayari jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaongelea maswala haya. Aha, tukiendelea hapa kuna Ann Kacho anasema, "What is the connection between the act of SGBV and the dressing code of the victim?" Haya, utamjibu huyu. Rehema Jumaa, "Good talk, Rita. We are proud of you for that education to the community.
Asante.
You're good indeed." Amesema asante hata kama volume iko chini. Waambie kwa nguvu.
Asante.
Ah, thank you very much. Gift Mongo akarudi akasema, "Do they have any future plans on handling boy child cases?" Of course, boy child cases kama tulivyosema ziko nyingi. Personally, hata nimeanza kufeel pia, unajua pia mimi nasoma mambo mengi and I feel like nimekuwa nikitumika vibaya. Kuna watu mimi nadhania kwamba wamekuwa wananiangalia, mimi nimekuwa nikiwaangalia kama ni watu wazuri, lakini nimeanza kushuku that hiyo ni harassment.
Wanakuangalia vibaya.
Yes, mi na feel kama
Uende uripoti.
kuanzia kesho, by the way, kuanzia kesho mimi ukiniangalia, ukinismailia ovyo ovyo na unielezi, ah, my friend, mimi nakupeleka kwa CS direct. Aha. So boy child anaumia chini ya maji. Jamaa amesema, Gift amesema anaumia chini ya maji aise. Unajua inaweza kuwa amesema boy child akawa ni yeye hata. Si yeye lakini hata mimi and everyone out there. Na by the way, hii iko very serious. Boy child ametupwa, boy child ametupwa. By the way, boy child, si useme ukweli kama ushaipitia, hata kama umepigwa na bibi yako. Na tumekumbuka kwamba kuna mmoja amesema, hii lazima uijibu, acha tu amesema amefumaniwa.
Na
Ndiyo, amefumaniwa na mpango wa kando. Je, anapopigwa na mke wake, is that SGBV? Utajibu hilo. Lekin Mokeira amerudi tena akasema, "Reminds me again of that video that was trending of teachers forcing two boys to be on top of another." Na I think hii issue ya CBC kuna watu wameanza ku misuse, because kulikuwa kuna hiyo video, a boy and another boy wamepandiana venye anasema.
Niliona.
Halafu shida kubwa hata si hiyo, shida kubwa ni huyu mwenye anachukua video, because kwa nini wewe uchukue video kesi kama hiyo? Unless basi huo ulikuwa unapita kwa bahati tu. Lakini pia I think kuna kitu yenye wewe pia unaweza act immediately. Unajua kuna vitu zingine mtoto unapomuonyesha vile unamwambia nini? I think ni kitu ambayo tunatakiwa kuikemea sisi wote. Badala ya kuona picha mwanzo uchukue video, I think ni vizuri uhakikishe hiyo jambo ina stop hapo immediately.
True.
Na kama kuna mtu maybe anawaonyesha hivyo, achukuliwe hatua. Ama unaonaje wewe?
Kabisa.
Ni hivyo.
Namna hiyo. And the kids were literally crying. That means somebody was forcing them to do that. That's too bad. The internet never forgets. Our kids need protection. Rehema Juma akasema SGBV kumbe tunadhulumiwa na hatujui. Thanks Rita for that information about SGBV. Thank you too. Thank you too for following. Ebrizo Gang Music amesema Likin Mokeira kabisa, our children need to be protected.
Asante.
Tunapoteza wengi sana mikononi mwa hawa mafedhuli. Then Francis Kenga anasema Quinta, Victor and Dad are following. Good talk.
Thank you.
Asanteni sana familia pale haya sasa nyinyi wengine pia I think now sasa ni time pia ukae hapo tuambie pia dad, mom, sister, brother are watching. Tumesema hii ni kitu, by the way, shida ni kwamba hii kitu ina happen hata kwa familia zetu.
Kabisa.
So nafikiria ni vizuri angalau hawa wenye ambao wanasema wana watch familia mzuri. I think hiyo ni step mzuri. Congratulations na we really love you. Asanteni sana kwa kuzidi kuwatch hivi, na nimeshauri pia majirani pia waone hii, watupieni hiyo link. Nenda pale kwa share, gusa click link, tupia jirani hapo afanye hivyo. Tukimalizia najua kuna comments pia pale Facebook ambapo pia pengine utakuwa ukijibu haya, tunamalizia pale. Kuna swali pale lilikuwa limeulizwa, ilikuwa ni swali gani pale linanipotea, lakini kuna yule mwenye alikuwa ameuliza kuhusiana na ile ya amepigwa na bibi yake after amefumaniwa. Is it SGBV?
Yeah, hiyo ni SGBV.
Na can ile kesi ya jamaa ameambiwa amerape bibi yake, akauliza can that be proved in a court of law, na wanatumia evidence gani? Aha.
Jamaa kurape bibi yake.
Naam.
Mimi kama mimi, in that case vile sina uzoefu na sijapatana nayo, so siwezi sema
Hujapatana nayo. Lakini hii itakuwa inamaanisha, I think kurape mke wako mtu inamaanisha, of course wakati tukiongelea about anything about sexual intercourse lazima muwe mmekubaliana. So in this case pengine umetoka kwenye umetoka, ama hata mko hapo ndani ya nyumba na huyu hajaridhia kwa huo wakati, then wewe ukilazimisha, that's raping, because hajakukubalia, hauna hiyo consent at that time.
kabisa. Kabisa.
As much as mmeoana, ni lazima kuwe na makubaliano katika tendo hilo la ndoa.
Tendo la ndoa ndio
Kwa hiyo wakati ambapo hakuna hayo makubaliano, then that becomes a rape.
rape.
So as much as huyu bibi ataweza kujielezea kwamba mimi pengine huo wakati nilikuwa nimemwambia mimi sitaki kujiingiza katika hilo tendo, lakini yeye akalazimisha, of course atapeana evidence zake bila shaka. Nafikiria itakuwa hivyo, tutakuwa tumemsaidia.
Hivyo ndio.
Naona mwelekezi wangu pale ananiambia kidogo muda umetupatia kisogo, lakini nipitie tu comments mbili za mwisho, alafu utakuwa pengine unatupatia kule ambako tunaweza kukupata ama pengine offices ukipenda kushare na sisi, na tumalizie hapo. Utatupwa ukipenda, that is Samuel Kaingu, utatupwa ukipenda. Hiyo sijaielewa sana. Evelyn Nyazua amesema go girl, unaenda far bestie.
Asante.
Aha, Karembo Kadengi akasema kuna kesi yenye mtoto alipitia SGBV because of age, but daktari alipompima alisema huyo mtoto alikuwa anaenjoy. Was it right?
Ana enjoy.
Yes. In fact, I think the doctor was acting unprofessional.
Maybe.
Because if this girl amekuja akareport, amereport.
Kabisa.
Sasa wakati ukisema ana enjoy, that means wewe tayari umeanza, yani umemjudge.
Amemjudge.
I think that was not right.
Haikuwa sawa kwa huyo daktari.
So Karembo, hiyo haikuwa sawa. Fuatilia hiyo kesi Karembo, hata ifufue upya. Huyo daktari pia aende ndani.
Huyo daktari aende aripotiwe polisi.
Tukimalizia, pengine utakuwa unapeana ushauri gani kwa jamii yetu kwa jumla? Na boy child, ukumbuke boy child pia amesema tumekuwa tukiteseka sana kama boy child. Unaona kuna mwelekeo gani unaweza shauri pengine tukaanza rescue center ya boy child pia, angalau pia sisi tusiteseke?
Kama nilivyosema, rescue center ya boy child iko.
Malindi Pope Francis Rescue Center. So ushauri wangu ni kwa jamii, ningesema hasa wazazi, sexual health iwe somo pale nyumbani, ifanye kama somo. Kuwa na yule mtoto wako, mfundishe at a young age, mwambie hizi vitu ziko na hivi vitu vina happen. Maanake akiwa kule shule anasoma body parts, so njoo mwambie body parts ni hizi, kuna zile private body parts hazifai kushikwa. Mwambie kwa uwazi, maanake usipomwambia ndio akija hiki kitendo kikimfanyikia itakuwa ngumu kuja ku open up kwako. Lakini once uko na muengage huyu mtoto wako kwa maongezi siku baada ya siku, I'm sure huyu mtoto atakuwa open. I'm sure huyu mtoto hata shida kama hii ikija ikimpata itakuwa rahisi pia kukufikia. So wazazi, it's time to act. Mimi kilio changu kikuu kinaenda kwa wazazi. Wazazi, it's time to act. Wazazi tukiamka, wewe ni mzazi, wewe ni guardian, wewe ni big sister, wewe ni big brother, ongea na hao watoto. Na kwa upande wa boy child, boy child pia tusilale tafadhali, manake tunaumia. So speak out, tuongee, na as a community tukubaliane na hii kitu ili tupate change.
Asante sana, asante sana Rita kwa kufika katika studio zetu na kuweza kuelimishana na sisi pamoja na jamii mzima kuhusiana na jambo hili la SGBV. Na nafikiria pia nitakuwa nimefanya makosa makubwa nisipomalizia hizi comments ninazoona, pengine kazi huenda ikaisha. Kunaona Mr. Silas Kombe hapa amesema, "That's my girl, big up mwanafunzi, kazi njema."
Asante mwalimu.
Na vile vile Joyce Kisau akasema, "Wow, this is great stuff, girl."
Thank you.
So thank you very much once again, our dear viewers.
Karibuni.
Thank you very much for joining us here at VitoAfrica, VitoLifestyle. We love you so, so much. Ungana nasi next week on Wednesday. Nafikiria pia we'll do some arrangements tuhakikishe unarudi tena ili kwamba tukaweze kuendeleza mjadala huu. Kwa sababu ya muda, niombe kwamba tutawaachia hapa kwa siku ya leo.
Sawa sawa.
Thank you very much, na tutazidi kuona vile ambavyo tutaendeleza mijadala hii ili kuweza kuhakikisha kwamba community yetu inapata faida na inapata elimu hii na tukaweze kujiepusha na majanga kama haya ambayo tumekuwa tukiongelea hapa. Remember, you can always follow us on YouTube. Hakikisha umecomment pale, umeshare na marafiki ili kwamba elimu hii isibaki tu kwako bali ifikie jamii yote kwa jumla. Vile vile unaweza tupata katika social media platforms, Facebook at VitoAfrica and Twitter at VitoAfrica1. I've been your host, Emmanuel Gona. Bye.